Yaje kwani imeota pua la pili?
Sijui kugaragara kwako kama kuku anayetaka kutaga. Hiyo nunua itulii mfukoni ya kuuma.
Hata ikanila kombe. Shika yako usijaze susu kwa kuhusu tasi.
Wakususuani wewe. Maana nawe unatematema hivi, kwani wewe mjamzito?
Sini lembe lako na luka
Hey, chunga ulimi wako. Tangu lini maembe yasiyo yakanuka? Na kuuliza, wewe hapo uliyeniambia kuwa hakuna anayeuza maembe matamu kama Ashua katika soko hili.
Nilisema sisemi sasa, muda mwingi umepita na mengi yamebadilika.
Tena na boga. Alifanya ni mazingira yanapita mtaroni. Hebu ona ile povu jeupe ilivyochacha. Sasa embe na mwenzako lanuka kuliko haya. Huoni wameligeuza soko letu uwanja wa kumwagia kemikali na taka?
Kabisa, na ndio maana watu wanamenyana nywele zilizo majina huku. Mungu anatupenda sana. Mengineyo hata hatungekuwa hai.
Baby, baby. Ah, do, leo mna kazi nyingi kweli.
Ah, ni hali ya maisha bibie. Wajua tena lazima tutie tonge kinywani na tuwape wenye nchi kitu kidogo. Biashara iko vipi kwenye vioski vyenyu?
Ah, tunajaribu japo kukaliki, uvundo na condition wenye nguvu ndo hewa tunayopumua.
Wanachojua ni kukusanya
Acha kulalamika bwana, ni jukumu lao kukusanya kodi, nawe nishati lipe kodi hiyo. Huko ni kujenga nchi na kujitegemea.
Shemeji, kodi hatukatai kulipa, tunasema kwamba
Nini? Alafu
kodi tunaolipa si kodi tu, ni kodi na kitu juu yake.
Kabisa, na ni jukumu lao pia kuhakikisha kuwa hili soko ni safi. Si kukusanya kodi pekee, na pia si kuchukua kilicho chetu sisi, alafu wanaishia kututishatisha.
aya, mimi narudi kazini.
Asante kwa chai shemeji, Mungu akuzidishie.
Wengine ni wazembe na wazembwe, hamna lenu linalodumu.
Kusherehekea uhuru wetu tutaanza kesho. Katika kipindi hiki adhimu, mnatakikana kuwakumbuka majagina wetu wa uhuru waliopigania ili kutunasua kutoka kwenye silisili za utumwa. Wakumbukeni hayati Mzee Ngao, mwanzilishi wa jimbo hili, na hayati mwanawe kiongozi wetu shupavu Mzee Marara. Kiongozi wetu Mzee Majoka bin Marara ashauri kuwa huu sio wakati wa kujihusisha na siasa duni za kutugawanya na kuyarudisha nyuma maendeleo yetu, bali ni fursa nzuri ya kufurahia ufanisi ambao umepatikana katika kipindi cha miaka 60 baada ya uhuru. Tunajivunia kuwa na kampuni kubwa zaidi ya uzalishaji sumu ya nyoka barani. Kwa mfano, akizungumza kutoka kwenye ikulu yake, mzee alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu Wanasagamoyo, kuisherekea miaka 60 ya safari yetu baada ya kujikomboa kutoka kwenye mikatale ya utumwa si jambo dogo. Ninawashauri nyote mwakumbuke sana waliojitolea muhanga, wakahatarisha maisha yao na hata kufa ili tuyafune matunda ya uhuru. Tusiwaruhusu watu wachache waliojawa na kasumba za kikoloni kuturejesha nyuma kwenye utumwa wa kimawazo au wa namna yoyote. Hatuwezi kukubali kutawaliwa.